Uharibifu mkubwa wa miundombinu ya kusambazia huduma ya umeme unaofanywa na baadhi ya wananchi imetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto inayopelekea kukosekana kwa huduma ya umeme kwa uhakika. Maelezo hayo yametolewa na Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari akiwa katika ziara maalum ya kutembelea na kuangalia uharibifu wa miundombinu ya kusambazia huduma ya umeme uliofanywa katika eneo la Amani Welezo, wilaya ya Magharibi B, Unguja.
Yake hawezi kukifanya. Hichi kimefanyika kutokana na kutokuwa waaminifu, na jambo hili wananchi wa Zanzibar kwa sasa ni lazima tujikite kwenye uzalendo wetu na tuwe waaminifu. Hili kama halikuonekana na shirika la umeme ZECO, hii ni hatari kubwa sana ingetokezea. Kama mnavyoona tayari hizo nguzo zimeshapinda kwa ajili ya kuanguka, na ikianguka hiyo ni athari kubwa sana. Umeme ulioko hapo ni mkubwa, ni umeme wa laini ya 132 kV kilovolt. Umeme huu ikitokezea kuanguka kwa miundombinu hii itachukua kipindi kirefu bado kuirejesha kwake ni shida, hususan kutokana na hiyo teknolojia iliyotumika kwamba ni lazima sasa tukatafute oda ya vitu hivi viko wapi kwa ajili ya kuja kureplace.
Aidha, Mheshimiwa Kaduara amewataka wananchi wa Zanzibar kuwa wazalendo wa nchi yao kwa kuhakikisha wanatunza miundombinu mbalimbali ya kusambazia huduma ili waweze kupata huduma hizo kwa usahihi na ubora zaidi.
Kugharamia haya unakichangia wewe mwenyewe, na unajua kama unakichangia, lakini sasa baadaye kinakuja kutumika hapa, wewe unakichangia, sote tuliokuwa hapa tunakichangia.
Umeme ukizimika, watu wapigaji simu sasa hakuna umeme, ndio mnaharibu.
Kwa hiyo tujitahidini tulinde hii miundombinu yetu, na hawa wahalifu kwa aina kama hii tusiwafiche. Tulisema hapa mchelea mwana kulia kulia yeye, umeme ukikosekana hapa utaanza wewe mwenyewe utaumia, sisi tutaumia, sote tunaumia kwa kukosa umeme. Wewe leo umeme katika dakika 5, wewe mnunuzi wa chuma chakavu, wewe unajua kwamba chuma hichi kinatoka katika miundombinu aidha ya maji, umeme au sehemu nyingine yoyote, na stili wewe unaenda kukinunua kile kwa ajili ya kuathiri nchi yako.
Meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO, ndugu Mshenga Haidari Mshenga, anaizungumziaje changamoto hiyo?
Sasa kuja kuathiri Zanzibar kwa muda wa mwezi mmoja au zaidi, basi umeturudisha nyuma kiuchumi, na nadhani kifupi tutarudi nyuma kama miaka 10. Mwezi mmoja kukosa umeme hatari kubwa sana katika nchi. Nadhani tumekuwa na experience hiyo miaka iliyopita, tulikosa nadhani miezi 6, miezi 3 na tuliona habari yake. Sasa hii kitendo hichi kwa sasa hivi ni cha hatari, kwa sababu sasa hivi tofauti na wakati ule. Sasa hivi umeme manake ndio injini yetu, sababu umeme ni kitu hatari sana. Sasa hizi tawa kutokea Fumba hadi Mtoni ziko mia kadhaa, hatuna uwezo wa kuweza kuweka kila tawa mlinzi, ni gharama kubwa, kwa sababu tunakuwa na operating costs zetu. Tukisema tunafanya jambo kama hilo, maana kiweza haiwezi kuwa na faida yoyote. Kwa hiyo ni wasii wananchi waelewe, maana tukio kama hili linashangaza kwamba aliyefanya haya anakuwa ni mtu mzima, si mtoto. Na mtoto anasema hana akili, lakini mtu mzima mwenye akili yake, mimi nadhani tujielimishe na kujua umuhimu wa hii miundombinu kwamba inatusaidia sote, ndio nchi yetu, na yule ambaye anaitoa hiyo basi naye amechangia katika utengenezaji pia. Kwa hiyo na kila mwananchi hapa amechangia katika utengenezaji wa miundombinu, kwa sababu hizi ni kodi zetu. Kwa hiyo sasa kila mwananchi, mimi ningeomba awe mlinzi anapoona mtu hata kama kavaa jezi ya ZECO, kwamba anamuona ni mfanyakazi wa ZECO, lakini mbona anachokifanya lazima at least akapata ujasiri wa kuuliza kinachoendelea hapa ni nini.
Nao baadhi ya wananchi wa eneo hilo walitoa yao ya moyoni kuhusu kadhia hiyo, huku wakiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuliangalia kwa jicho la tatu suala la uuzaji wa vyuma chakavu, kwani imekuwa ni chachu ya kutokea kwa kadhia kama hizo.
Sote tuna akili hizo ambao wanajua pesa mbele. Na swala la pili jingine, yani hawana udhaifu mavakavu ulivyosema hawa. Ni kuzuiliwa tu basi. Pigwa stop, biashara imekwisha. Alafu tuone nini kinatendeka kingine. Mtaa huu wa Magogoni mzima mzima, yani gari hapa yote ni hatari. Na wapita njia. Sasa kama itafanywa hivyo itapigwa na chini, mbona kila kitu kitakaa sawa. Tutaangalia nini kinatokea. Lakini kwa hiyo inofanyika ni hatari zaidi. Lazima muangalie. Hata shirikiana na ulinzi wake, kutokana hii inofanyika hapa ni hatari. Kwa hiyo Lazima viongozi wa shehia, viongozi wa sehemu husika wahusike katika hili swala.
Lela Hamisi, MiniTalkTz.